But this is my life. Our life. Behind the Gram. Mom and daughter.
Okay, tunaanza game. Nitakuwa nawapatia soda. Inabidi uniambie hii ni soda ya aina gani kutokana na ladha yake. Naomba nijitolee pesa zangu kunogesha game. Ukipata nakupatia 10,000.
Kila soda moja.
Kila soda moja. Ukikosea tutakuzomea.
Ah. Hadi hiyo unashindwa mtu mzima. Tunakupa sekunde moja. Ai.
Nini? Fanta pineapple.
Ah, ah. Buu.
Buu! Haya, soda ya pili.
Nishajiona kama ni Fanta Passion nimekosa.
Twende kazi. Soda ya pili 10,000 yangu imepona vile vile.
Basi sita.
Wewe mama. Hadi hiyo.
Wallahi. Nionje tena.
Ah ah, hii.
One time na tunaenda faster.
Mimi naweza tanga kuchapa kibao. Yaani hadi hiyo.
Kweli yani sijui.
Kabisa. Ha!
Basi mimi kwa sababu soda mimi sinywi sana. I stress.
Ah, sio kisingizio hicho. Wewe kwa hiyo maisha yako yote kwanza umezaliwa hujawahi kunywa soda.
Nakunywa soda lakini sasa sisinywi sana, sio kitu napenda.
Huyu ni mtu wa gym, Paula.
Sio kweli.
Soda ya tatu umekosa 20,000.
Oysterbay Police pale alikuwa hanywi soda.
Sio kitu ambacho napenda. So sijui soda.
Sawa.
Spaleta.
Ah, ah.
Fanta pineapple.
Hapo sawa, 10,000 yake mpe.
Sasa tunachukua Spaleta, tunachukua Fanta Pineapple.
Fanta pineapple.
Paula, naomba my 10,000. Here is your money, dada. Tayari.
Fanta orange.
Yes. Who is that? Phone.
Wangetuacha kwanza.
Hello? Salama. Alafu kuna kazi naifanya. Naomba unipigie baadaye kidogo. Haya. Okay, tunaendelea na zoezi. Soda inayofuata.
Tonic.
Hizi soda zake anazozipenda. Mbona kama hela zangu zinaisha na siko tayari. Hiyo your money.
Sprite.
Yay!
Yaani kweli yeye wakukosa kweli Fanta Passion. Shika 10,000 yako.
Nilipanic.
Next.
Hiyo soda naipendaga hiyo. Ulaya wanakunywa sana hiyo.
Paula.
Hawanywi soda nyingine yote zaidi ya hiyo Ulaya.
Spaleta.
Woo, Paula, kwa nini unatoa majibu? Hivyo si unampa mtu majibu? Hela zangu zinaisha.
Ulaya wanakunywaga Spaleta.
Next.
Nikiendaga Nzega tunakunyaga hiyo soda yani.
Stone tangawizi.
Wewe utalipa hizi hela zangu.
Kwa hiyo Nzega ndio
Kwani Paula unatoa majibu?
Mimi sitoi majibu.
zinapatikana stone tangawizi kwani?
Sijui mimi. Yeye atakiwa anyamaze.
Mimi naongea zangu jamani.
Sema mdomo wangu umekuwa confused.
Ndio maana ya game. Ukose.
Koka.
Hapana.
Yes.
Sio koka?
Ni koka. Unataka ukose. Your money.
Hiyo soda ukipata niitwe Musa, niko hapa. Huwezi kupata yani hiyo soda. Hata kwa fimbo.
Paula ungepunguza mdomo. Twende.
Hawezi kupata hiyo soda.
Soda gani hiyo?
Alafu anaona huyu, ndio maana anainama kwa chini.
Sioni. Soda gani hiyo?
Ndio nakwambia huwezi kupata. Huwezi kamwe.
Siruhusi kurudia tena.
Unaruhusiwa.
Hata ukirudia
Paula, acha mdomo. Zamu yako inafika.
huwezi kuijua. Tuanze tu kwa kumzomea kabisa. Access tunapoteza muda ajui.
Sijajua.
1 2 3.
Buu.
Boo. Hebu nione umeshinda ngapi Kei? Umejitahidi.
Haya.
7.
Natumaini hizi hela tunaondoka nazo kweli kweli.
Umekosa 5.
Tumekuja, amekasirika, ametoa sababu nyingi, kulala kwenye tent, mara sijui mijusi itaniingia sikioni, mara sijui sitaki kuogelea, yani kila kitu alikuwa anafanya mood hataki. Lakini tumemwambia tucheze game, na ukicheza hiyo game kila ukishinda unapata hela. Ni amekubali, amefurahi na anacheka kwa sababu anapenda hela. Paula hamna kitu anapenda kama hela. Yaani ufanye chochote tumwambie kwamba kuna hela hapo. Sometimes anaweza akawa kabisa unamuona Paula ana hela ndani, ana milioni 8, ana milioni 10, lakini anakuomba wewe 5,000 aende akanunue pedi. Like seriously? Mwambie ni Paula, wewe ni mamangu unatakiwa unihudumie. Ndio hivyo, Paula anapenda hela. Na ukimwambia una hela, kwa nini usitumie hela yako? Anakuambia hii hela iko kwenye budget, ina mipango. Sasa yani hela ina mipango gani? Na kati hela kazi yake ni kutumiwa. Yeye anakuambia tu ina mipango, lakini ameiweka ndani au anasikia raha kuziona, I don't know. Sijui yeye mwenyewe anajua nini.
Mama anasema mimi napenda sana hela. Kweli kabisa napenda hela. Lakini yeye ambacho hajui mimi mfanyabiashara. Naweza nikawa na milioni 10 ndani, milioni 8, lakini za dukani anataka mimi nile mtaji. Siwezi kula mtaji. Yeye anaweza kawa na milioni nyumbani. Lakini hiyo milioni yake yani akaenda kanunua nguo ambazo ni unnecessary. Yani yeye ni bad spender tofauti na mimi. Hii kitu huoni jamani.
Tony.
Nilisema mamako anaona. Okay. Madam, ulikuwa unamzomea mwenzako.
It's the time, it's the time.
Go baby, go, go, go.
Tuambie. Usishike chupa.
Sprite.
Oh.
10,000 yangu tafadhali.
Mwenye soda zake.
10,000 ya kwanza. Ila mdomo unaweza ukachanganyikiwa. Hapa tu Sprite yani imebaki mdomoni.
Ndio inavyotakiwa.
Haya.
Shika, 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 shika.
Kunywa sasa.
Unakunywa sana.
Spaleta.
Obu! Tena unajua nini Paula? It's your favorite.
Boo!
Ni soda yako favorite.
Bu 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 bu.
Fanta pineapple.
Unakunywa kila saa na machips na makila kitu.
Bu. Yaani bu.
Ndio ujue sasa.
Fanta pineapple.
Sasa
Bu.
ulinisema mimi. Haya, hiyo hapa another one.
Next.
Huu mchezo naomba niishie hapa.
Next.
Tatizo mdomo unachanganya jamani.
Ah.
Ah, ndo game.
Paula unanyonya sana.
Wanakunywa sana.
Coca.
Ah,
Jamani! Pepsi.
Pepsi.
Boo! Bwana enjoy. Yaani unapokosa na enjoy ndugu yangu.
Yaani mimi alipokuwa ananisema.
Na unapopenda hela. Yaani unakosaje hizi hela?
Haya.
Next. Twende kazi.
Mama. Acha u. Navida.
Wow. Unastahili 10,000 yako. Only two money you have, eh?
Nitahakikisha nimekosa mbili sikosi tena.
Ah, hizo nne.
Nimekosa mbili tatu.
Umekosa tatu.
Umekosa mbili.
Na mbili.
Umekosa mbili.
Mbili.
Nini hiyo?
Haya, next.
Ngoja.
Sema Paula unanyonya sana.
Njoo kwanza. Hii soda tamu, ngoja.
Kwa nini njoo kwanza?
Spaleta.
Yes. Ah.
Lakini unamwachia sasa ananyonya sana
Sasa
Nafikiri huyu
huyu.
mimi na kiu, hey, yani mniwekee soda hapa mimi ninyonye kidogo.
namwendekeza huyu.
Hey.
Huyu nafikiri namwendekeza huyu.
Kunyonya sana ndo anasikilizia mwenzio utamu.
Mimi usikia nafanya gym. Alafu mimi ni mtoto. Passion.
Woo! My money.
Acha wivu. Hey.
Next.
Mirinda.
Mirinda nini?
Nyeusi.
Sasa unamwacha anakunywa sana.
Hapana, mimi sinywi sana.
No, sasa anakunywa sana.
Mimi koo langu yani kidunchu siwezi.
This is not fair. It's not fair.
Acha wivu bwana.
Sasa ingekuwa hivyo zile si angepata zile mbili na
Hapana.
Mbona nimekosa?
anakunywa sana.
Yaani it's not fair.
Nafikiri unge relax.
Old woman, just chill. You don't know soda. Relax. Don't panic.
Next.
Soda ota.
Sio kweli. Boo! Tonic.
Sijui sasa.
Umeongea kiunyonge sana Paula.
Kwa nishakosa tatu.
Next.
Nini? Stone tangawizi sijui.
Hii ni obvious. Hii ni obvious. Na una bahati.
Sasa hizi hela ni mninyang'anye jamani.
Next.
Naomba nionje tena.
Ah, Paula umekunywa sana.
Tuambie umekunywa sana.
Kidogo.
Umekunywa sana Paula.
Sijanywa sana, nimekunywa kidogo.
Kama hujui ni hujui tu ndugu yangu, na kuonjesha.
Na niliu. Coca.
Okay. Mbona kama upigi makofi?
Ya nini? Yanisaidie nini makofi?
Ila nyie yani mdomo tayari umekufa ganzi. Siwezi.
Shika.
Take your money. Next. Kwa hela sasa. Next.
Orange.
Kwa nini unapata?
Paula anakunywa soda ovyo. Shika.
Ovyo ukiwa unamaanisha nini?
Yaani si soda zote anakunywa kunywa tu.
Ah, nafurahi sana kupata hizi hela.
The last one.
Tonic.
Umekosa.
Ni nini?
Boo!
Sasa hapo unachanganya. Ile ya mwanzo ndio ilikuwa tonic, hii ni soda water.
Ndo tonic, hii ni soda water.
Ha?
Jamani.
Unampa tena hela?
Nimechanganyikiwa pia kwa hasira.
Nitoeni tu. But nashukuru sana.
Mpata ngapi?
8.
Kwa tumepishana moja tu.
Mzidi moja tu.
Hata kama 10,000 ni nyingi.
Ha?
Na huyu anywi soda.
Yes, I love money. Nimecheza game kwa sababu ya kupata hela. Hakunaga hela ndogo. Chochote unachokipata kidogo ndo kinakuongezea kiwe kikubwa.
This time tuliamua sikukuu ya Idi kusherehekea kitofauti kidogo. Tuliamua mimi na Paula kwenda sokoni kununua vitu, then tukawa tunawapelekea watu pilau. Yaani watu ambao tunajua kabisa wanahitaji, hata kama wana uwezo wa kununua, lakini kwa kipindi hiko labda wako kwenye mishemishe zao za kazi, lakini wameshindwa kula pilau. Kwa hiyo tukaamua kupita na kuwagaia pilau ili tusherehekee nao sikukuu ya Eid. Kwa hiyo Eid yetu ilienda vizuri sana. Tulifanya hivyo zoezi letu na tulifanikiwa. Tunashukuru Mungu na tulifurahi. Na wao pia tuliwapelekea chakula walifurahi pia. Pao,
Abe.
bado umelala? Ha?
Shikamoo.
Marahaba mama.
Poa.
Umekunywa dawa ya minyoo?
Hapana.
Kwa nini?
Si nishakunywa mwezi uliopita. Sasa kwani kila mwezi unatakiwa unywe?
No, sio kila mwezi, tulikunywa miezi miwili imepita. Kwa sababu mimi nimekunywa yangu ndo nimekumbuka.
Ah. Mimi yangu yenyewe hata sijui ilipo.
Ah, mimi natengeneza nini breakfast basi. Unajua tunatakiwa kwenda sokoni. Sawa?
Haya.
Ushuke chini.
Ikiwa tayari utaniambia.
Haya, poa. Bena, wameleta maziwa. Nani ameweka ngazi hapa? Kwa nini sasa? Itoe bwana, itoe. Njoo kwanza unisaidie. Ameleta maziwa peke yake. Naomba sukari. Ipandishe basi nini? Ipandishe ngazi juu afu uje. Bena, kabla hujapanda naomba nini? Naomba frying pan kwanza.
Ile kubwa eh? Nani? Hi. How are you? I'm fine. Yeah? Okay. Sean, muulize Paula anataka mikate mingapi? Mikate.
Niweke pale. Nne. Yaani 2 2.
Yo. 4. Na wewe? Haya. Paula kuna anapendaga sana kupita kwenye hizi, nadhani ni Google, anaingiaga Google anaangalia mambo ya kupika. Anaangalia afu apende kupika. Kwa hiyo akiona kitu ametamani kupika, yani amekitamani kukila, atanitumia, mama naomba nipikie hiko. Kwa siku amenitumia mikate nimpikie. Then haya nikaenda nikajaribu kupika. Hiyo mikate ilikuwa inawekwa mayai na maziwa, na sisi niliweka maziwa mengi, kwa hiyo mikate ikatoka kama sio kitu gani. Kwa hiyo akaniambia kitu ambacho nimetuma na kitu ambacho nilicholetea ni tofauti. Kwa hiyo yani ikaishia kucheka. Then tukaendelea na mishemishe zetu.
Kuja nimemwacha naye bado tuko kwa raha.
Amekuja? Ndio nasema amekuja.
Eh, ndo nimwacha naye ili yule dada yake azazoezeka sasa kwa haraka, lakini pia tunajua kila mtu nyumba na nani yake na sheria zake.
Azoee.
Kwa hiyo tukifika huku sheria nyingine.
Sheria zingine?
Ndio.
Kivipi yani sheria zingine?
Ah, kama hivyo hivyo kwamba hivyo hiki kinakaa hivi hivyo, unamtoa watu mapema.
Lakini kuanzia hapo mngeanza kumzoesha kwamba kuamka ni saa fulani, mtoto anatakiwa ale mara fulani, mara ngapi.
Lakini dadake hapo hapo anahesabu. Huyo dada mwingine anawahi kuamka kwa sababu ya mtoto
Lakini Nevin sasa hivi amepunguza kulia kwenye kula au bado?
yuko kwa mama yake. Kwa vile vile.
Eh.
Ni tunakaba tu hivyo hivyo mwanzo mwisho.
Ah. Atazoea lakini.
Ni vile vile.
Sawa. Baadaye basi ukirudi nitaongea naye.
Haya.
Na.
Mama Paula ndio anakwenda kutufungulia somo la leo. Wait,
Mama.
Nimebugi mwanangu.
Paula au Paula?
Eh?
Nimeshindwa.
Sio Paula.
Kuna mtu umefanya?
Nimeshindwa.
Alright, msikilize alafu jifunze.
Ma, ni nini umetengeneza?
So hapa kosa lipo kwenye ukiwa umeumizwa kihisia unatumia disappointed in na sio on.
Ya mwanzo ndio imetokea vizuri.
So imebidi aseme I am disappointed in you Omari na
Onja.
Mimi nilikuwa nataka na asali.
sio on you Omari. Ukiachana na kuumizwa kihisia, unaweza kutumia disappointed kuzungumzia hali ya
Unaweka asali hapa juu. Huyo nani?
Anakuchamba
kutoridhishwa.
Eh?
Mama Paula ndio anakwenda kutufungulia somo la leo.
Anakufundisha lugha. Sikiliza.
Wait, hivi ni Paula
Lugha kivipi?
Njoo usikilize.
au Paula?
Ah, wewe niambie bwana.
Hakuna Paula. Alright, tumsikilize alafu tujifunze.
Omari, I'm very disappointed in you.
So hapa kosa lipo kwenye hiyo on. Ukiwa umeumizwa kihisia, unatumia disappointed in na sio on. So imebidi aseme I am disappointed in you Omari na sio on you Omari. Ukiachana na kuumizwa kihisia, unaweza kutumia disappointed kuzungumzia hali ya kutoridhishwa, dissatisfaction,
Ni nani kwani wewe?
Mfundishaji lugha.
kitu ambacho So ukitumia
Anasema kuwa natakiwa utumie in, sio on.
Kwa hiyo kaongelea hiyo tu.
disappointed kama hali ya kutoridhishwa, unatumia disappointed.
Anafundisha yani. Ila mama nini ikikuharibu tu mikate jamani?
Is it bad? Sio mbaya hii tu kwa sababu nimetia yale mamaziwa na manini juu yake.
Kwa nini umesema maziwa mengi sasa?
Eh? Ndio hapo nilipokosea, niliona inanipotezea muda. Ni mbaya? Mbona usemi?
Yaani tegemea utanitolea kitu kama cha huku Insta ninavyokutumia.
Disappointed. Kwa nini huyo kaka ameamua kunichamba? Mwambie asinichambe.
Hajakuchamba, yeye amekufundisha.
Ah, hii dunia ina mambo hii.
Kwa hiyo mimi nakunywa tu hivi yani.
Hmm?
Hivi tu. Kwa lakini tunarudi kupika.
Hmm? Eh, narudi kupika. Kwa mimi nilisema disappointed on you.
On you.
Ilibidi niseme
Omari. In you.
nataka nini?
Hamna hata juisi wewe naye.
Juisi hapo, nataka juisi gani?
Hii.
Hiyo green wewe uweze hata kunywa. Wewe unataka juisi gani? Juisi hapa imetengenezwa.
Ya nini?
Ya tikiti. Tikiti na carrot ni juisi nzuri bana. Try.
Mimi sipendi tikiti.
Yeah, mara nyingi sana mimi kununua vitu vya nyumbani napenda kwenda kununua mimi mwenyewe kwa sababu nichague kitu ambacho nataka na vitu fresh. So nilienda sokoni ninunua nyanya, vitunguu, mabrokoli, yani kila kitu napenda ninunue mwenyewe kwa sababu nikiwa napika yani mwenyewe ndo na enjoy. Nikiwa natengeneza juice, matunda yakiwa mazuri, yani naona raha, yani hivyo. Habari baba. Mapapai matamu. Nataka papai tamu sana. Sana. Yaani sana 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 sana.
Nitafutie zuri kabisa. Maana kuna utamu.
Eti kuna tamu afu kuna zuri. Mambo. Vitunguu soda bei gani?
Kitunguu soda 12,000.
Eh?
12,000.
Haya, 12,000 ya nini bana? 12,000 ya nini? Ndimu bei gani?
Ndimu 200.
Ndimu 200. Naomba za 5,000. Naomba na hizi za 5,000. Hii ni beetroot. Bei gani?
Hizo kilo 5,000.
Huo mfuko ndo kilo? Umesema 3,000
Moja.
na karoti 18, 19, 20, 21, 20, 21, 22, 23. Niongeze hizo.
Za shilingi ngapi? Za shilingi ngapi?
Bei gani jumla?
Ah,
Bei gani jumla hizi?
hizi 10,000.
10,000. Hapa nimeweka matatu tu, alafu hii
Hizi sita. Maana yake elfu ngapi? 3,000. Sio? 3,000 hapo. Hizi 1,000, 2,000, 3,000. Inakuwa 13,000 jumlisha 2,000, 15,000.
15.
Vitunguu hatujaweka.
Ndio nimekwambia nifanyie 10,000 na sado ya nyanya.
Eh?
Nifanyie 10,000 vitunguu.
11.
10,000. Nachukua, nataka nichukue na nyanya.
Nyanya uliki madam.
Nyanya bei gani?
Nyanya sasa ni 8,000. Haya, hiyo 8,000, 10,000, sio
18,000. 18,000. Alafu niwekee buku hizi ndogo ndogo hizi.
Kitu kingine ambacho nilipenda, kuna sehemu, kuna maskani tulipita, kuna wakaka wako wengi Mwananyamala hiyo wanakunywa pombe ile ilikuwa. Walifurahi sana kutuona, wakawa wananilazimisha ni mimi na video yako kwenye simu yangu natamani nikuonyeshe, kila siku naiangalia, afu akakosa kuiona hiyo video. Lakini yani nilifurahi kuwaona kwa sababu walifurahi kutuona pia. Tuliwapa chakula, tukawanunulia kinywaji chao walichokuwa wanakunywa. Yeah.
Jamani, hii inawatosha. I hope mtakunywa smart. Si ndio eh? Inatosha eh?
Kajala babu kuu.
Eh.
Hakuna kama Kajala. Osh zote hizo aikonkinga ndota. Aiosh hizo.
Eh.
Bwana zimekuonesha juzi mwanangu.
Sawa, ukiona utaniambia. Haya.
Bwana Kajala. Huyu anauliza yule ndo mjomba.
Paula. Njoo salimia wajomba. Paula.
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family?
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose?